Hali gani mpenzi mtazamaji? Mimi naitwa Francis Mkuti, mwandishi wa kitabu cha Moto wa Chinalyulo.
That is an intense fire.
Umomi au mwepo mungulola mmomi, yani ninyi mnaonitazama hamjambo? Basi siku ya leo katika sehemu ya pili ya kuangalia misemo namna ya kutamka, ninaomba kwanza nikukaribishe katika matumizi ya mtandao kwa wenzetu wa Makonde. Ninaleta pendekezo hili kwenu mkiridhia liweze kutumika kwenye utafutaji na matumizi ya Kimakonde kwenye lugha za kimtandao. Tunaanza na neno la kimtandao linalosema subscribe. Hilo neno kwa Kimakonde ni chukudulanya. Chukudulanya. Kuna neno linaitwa follow. Follow, fuata, kwa Kimakonde tunasema papata. Papata, yani fuata. Follow. Like, kupenda, kwenye Kimakonde tunasema lembelanya. Lembelanya. Hiyo ilikuwa tu utangulizi kwa siku ya leo, ili utakapoangalia picha hii usisahau kuchukudulanya, na usisahau kupapata, usisahau kulembelanya, yaani kwa maana ya kusubscribe, kufollow na kulike. Asante kwa sehemu hiyo. Sasa leo twende basi katika sehemu yetu ya pili ambayo inaelezea msemo wa pili uliopo kwenye kitabu chetu hiki cha Makonde ambacho ni cha Moto wa Chinalyulo, yani moto wa jioni, msemo unaosema ahita ukutenda chake mtumwa kwa nyake. Ahita maana yake mtu anayekataa, kutenda kufanya, chake kitu cha kwake, mtumwa ni mtumwa, kwa nyake kwa mwenzake. Wamakonde wanatumia msemo huu katika mazingira ya kawaida kwamba binadamu akishakuwa umri wa zaidi ya miaka 18 na hata mdogo chini ya hapo anatakiwa afanye kazi. Aliye chini ya miaka 18 anatumwa na familia, wanaweza kujituma kama ni mwanafunzi chuoni na kadhalika. Lakini mtu wa kawaida ambaye anajitegemea tunasema anatakiwa afanye kazi kila siku ili apate riziki na mahitaji yake ya msingi. Mahitaji ya msingi tunayojua sisi ni chakula, mavazi na malazi. Inapoondokea mtu anakaa tu toka asubuhi mpaka jioni bila kufanya kazi yoyote, huyu anasubiri kutumwa. Maana yake kwamba anashindwa kujiajiri mwenyewe, anashindwa kufanya kazi, lakini mpaka atumwe. Kwa hiyo anaweza kutumwa kazi na mtu akalipwa kipato ambacho hakutarajia, au akalipwa asivyotaka yeye kulipwa, au akalipwa kulingana na kazi yake. Lakini kwa ujumla Wamakonde wanataka kuwaambia watu kwamba usikae tu nyumbani, unategemea yani wewe kulishwa, kuvalishwa na hata kulazwa, kwa maana kwamba kupewa nyumba ya kuishi au kupewa chumba cha kuishi bila kugharamia wewe mwenyewe. Hapo unaonekana wewe ni mtumwa. Kwa hiyo ndio maana Wamakonde wanataka watu wachape kazi, kama sera ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyosema, hapa kazi tu. Kwa hiyo Wamakonde wametumia msemo huu kwa ajili ya kuwahimiza watu wachape kazi, waweze kujitegemea. Wanaojiajiri wajiajiri na walioajiriwa wafanye kazi bila kusukumwa. Ndio maana wanasema katika kukemea hilo, wanasema ahita utenda chake mtumwa kwa nyake. Hapo ndio mwisho wa nukuu yetu ya leo katika kutafuta namna ya kukuwezesha wewe kutamka hayo maneno yaliyopo kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalyulo. Moto wa Chinalyulo, yani moto wa jioni. Asanteni kwa leo, tunahimana lisiku linji.
That is an intense fire.